Okay, kwa majina ni Janeko 254 na mimi nataka kuongea hii decision ya Kalonzo kusimama kama president 2027. Kalonzo, by the way, Kalonzo, mimi kama Gen Z nataka kuongea kama Gen Z. I'm not talking on behalf of my Gen Z, lakini I'm talking as a Gen Z. Nataka kuambia hivi. Sana sana Wajaluo na Waluhya, nataka kuambia hivi. Kalonzo Musyoka amesimama na baba mara ngapi? Eh? Ni mara ngapi? Ni mara nne.
Ine.
Amesimama na baba mara nne. Raila Amolo Odinga, we ni baba na kuheshimu, lakini kuna vitu zingine lazima sasa tuambiane tu ukweli. Kama kitu iko kwa public demand lazima tuongelee. Kama ni mbaya tunakemea, kama ni mzuri tunasifu. Hata nikwambie Raila Odinga, Kalonzo Musyoka amesimama na wewe, hata wewe unajua amesimama na wewe. Kama wewe tu ni mtu mzuri, achana na Ruto, achana na Ruto kama ijafika 2027 ndio uende usupport Kalonzo Musyoka. We pia at least tuone ya kwamba umesupport Kalonzo hata mara moja tu hivi, hata kama atanguka, msupport hata mara moja anguke. Hmm? Rudisha mkono bwana, kuwa mtu mwenye anashukuru kitu yenye mwenzake amemfanyia. Hati sio saa hii wewe Kalonzo amekusupport mara nne, alafu saa hii Kalonzo anasimama president, alafu wewe unataka kuanza kumpinga. Hmm? Kwa sababu uko na Ruto lazima utapinga Kalonzo kwa sababu uko na Ruto. Nataka nikuambie hivi, achana na William Samoei Ruto. Kumbuka nyuma. Hmm? Kumbuka nyuma penye mmetoka na Steve. Kumbuka. Enda usupport hata Kalonzo mara moja, hata siku moja atakufa. Lakini atakufa kama amejua ya kwamba Raila nilimsupport mara nne, lakini amenisupport mara moja. Lakini sasa akikufa kama analia, ati Raila nilisupport mara nne na mimi nimesimama na hajanisupport amenipinga. Hmm? Wacha nikuambie hivi, Raila, Kalonzo na watu wake wa Wakamba wanakuhitaji. Alafu Waluhya pia. Kalonzo alisimama na baba. Nyinyi baba ndio bado kingpin wa huko Western. Baba ndio kingpin wa Western, baba ndio kingpin wa Nyanza. Hmm? Sasa nyinyi pia Kalonzo amesimama na nyinyi. Sasa Waluhya nyinyi pia. Kina Mudavadi mmekuwa na Kalonzo, kina Wetangula mmekuwa na Kalonzo, mmekuwa kufa na huyu jamaa. Hakuna place mmekufa na Ruto. Hmm? Sasa nataka kuambia hivi. Nyi pia mwachane na William Samoei Ruto. Mkuje muungane mkono msupport Kalonzo. At least Kalonzo aone hao watu wameniunga mkono hata kama ataanguka. Nawaambia ukweli.
Okay, na wewe naona si wanasema eti ya kwamba Martha Karua amesimama anataka president, Kalonzo Musyoka anataka president, Matiang'i anataka president, Gachagua anataka president. Unaona hawa watu venye wameungana, unaona hapa wewe kama the opposition mnaona kama hii mtawezana juu ni kama wanasema opposition ni kama wamechanganyikiwa ya. Opposition wamechanganyikiwa ati hamuna mwelekeo.
Wacha nikuambie.
Ya.
Hmm? Mimi ni Gen Z, si ndio?
Yeah.
Lakini kenye najua ni kwamba Gachagua anaenda kusupport Kalonzo. Matiang'i hata saa hii penye yako alishasema ya kwamba yeye ame step down, amekubali, yani ameshakubali ku step down kusupport Kalonzo. Martha Karua naye hata hakuna yeye hata support Kalonzo, yeye hakunanga kitu analeta kwa table, hata kwa ile coalition yenye waliunda ya Azimio hakuna kitu analeta kwa table. Sasa yeye hata aende hata simame atapata kura moja. Sasa Martha Karua naye hatuna shida na yeye, lakini Gachagua najua atasupport Kalonzo. Matiang'i najua atasupport Kalonzo, hata kama Matiang'i pia hana votes. Matiang'i pia lazima ujue hana votes. Yeye tu ni kupiga tu mdomo na nini na watu wenye wanamforce ni si mnajua watu wenye wana support force Matiang'i ni Uhuru Kenyatta, ni anataka simame na Jubilee, lakini sasa akikubali ku step down ni sawa, atasupport Kalonzo.
Na juzi tuliona Gideon Moi aliungana na Ruto. Unaweza semaje kuhusu hiyo? Ni kama nyinyi mushaanza
Gideon Moi, acha nikwambie. Gideon Moi ni kama niseme aje? Ni kama ng'ombe yenye hana meno hawezi tafuna. Eh? Sasa Gideon Moi ni nani hata kama Gideon Moi ndiye angekuwa ni kingpin wa Kale sahi, lakini alishaacha. Hmm? We kama baba yako alikuwa president, alafu wewe unarudi unakuwa senator, sijui unafanya nini, unafanya nini, unashindwa hadi kwenu. Hmm? Sasa hiyo ni nini? Alafu sasa hata hiyo handshake yao hata hakuna kitu ilifanya, hakuna impact ilileta. Ile ilikuwa tu kitu ya kawaida venye mimi naweza kusalimia ama venye watu wanasalimiana huku. Kwani kuna nini? Gideon Moi ako na wafuasi wangapi?
Gideon Moi hana wafuasi bwana. Gideon Moi kisiasa yake iliisha. Yes, yeye anajulikana tu kama mzee wa hayati nini? Hayati nini? Mzee Moi. Lakini hana impact hata kwa Kenya, hata hakuna mtu anamsikiza.
Na inasemekana eti Ruto ameanza kununua hao maviongozi. Juzi tuliona alinunua Gideon. Sasa Eugene Wamalwa pia alisema vizuri, alijitokezea akasema eti hata wanunue wao huyo viongozi wote, ya but bado atabaki akisimama tu peke yake. Wewe unaonaje? Unaona President Ruto akinunua, in case anunue Natembeya, unaona kama inaweza work? We kama Mkenya, unaona kama inaweza work?
Mi Kenye najua ni ya kwamba tunajua ya kwamba William Samoei Ruto ako na Wetangula na ako na Mudavadi. Sasa mimi sioni haja hata akinunua nani, hata akinunua Natembeya. But Kenya najua Natembeya pia hawezi kubali. Natembeya wenye tunamwamini hawezi kubali anunuliwe na William Samoei Ruto. Na pia hata akinunuliwa hakuna wafuasi wenye watamfuata kwa sababu sasa watu wamejanjaruka Kenya. Akinunuliwa watu watajua ya kwamba yeye ni msaliti. Atawachwa enda hivyo. Sasa hii hatufuati mtu kwa sababu sasa hii tunafuata matendo. Sasa hii hatufuati tu watu kwa sababu ya pesa ama nini. Tunafuata matendo kwa sababu tumeona vitu yenye imefanyika hapa nyuma. Sasa hii Wakenya wameshajanjaruka. Hawezi fuata tu mtu hivyo. Lazima tufuate mtu kulingana na vitu anafanya, kulingana na tabia zake, kulingana na stand yake pia. Sasa kama amegeuka hivyo, ataenda hivyo peke yake, hakuna mtu atamfuata.
So unataka kusema ati one term is real?
One term is real, my friend. One term is real. One term is real. Kasongo lazima aende.
Na mko ready kumtoa?
Tutamtoa. Tunaenda kuchukua kura.
Na ukumbuke huyu Ruto ndio aliweka rais, the former president Uhuru Kenyatta, akaweka Ruto, nini, akaweka Uhuru Kenyatta two term.
Lakini Gachagua ndiye alimweka.
So Gachagua Yeah.
Lakini Gachagua ndiye alimweka. Sasa lazima ajue Gachagua ndiye alimweka.
So Gachagua anaweza mtoa.
Sasa na Gachagua sasa yuko na yeye.
Yeah.
Gachagua anajua tactics zake zote. Ndio maana tunataka Gachagua atusaidie kutoa huyu Ruto.
Wanasema eti a quarter term can hawezi toa mtu. Wewe unaona Ruto alisema vizuri, huyo jamaa hajajipanga. Huyo jamaa jipange vizuri. Eti huyo jamaa hakuna mahali anaweza.
Venye anafikiria Gachagua hajajipanga, ndio venye atafikiria hivyo hadi 2027 ballot, wakifika kwa ballot akitolewa ndiye atajua ya kwamba Gachagua amejipanga. Gachagua amejipanga. Si hata yeye pia alikuwa anaambia watu wamejipanga. Gachagua pia tumejipanga huku kwa one term huku. Tuko gangari.
Mko gangari. Na mko sure mtashinda hii 2027 election?
Hii imeenda. Hii si kitu yenye. Hii hata hatufai kuongelea. Tuongelee election ya 2032 kwa sababu hii ya 2027 hii nayo imeshaenda. Wakamba wameshaungana na Wakikuyu na tumeungana na Wajaluo na tumeshaungana na Waluhya na bado tutapiga uwanja hadi huko huko Mombasa huko.
Na wanasema eti Wajaluo naye wako kwa opposition na, ni, sorry, wako kwa government, watapiga kura 100%.
Ati Wajaluo Wajaluo wenye wako kwa serikali tunaweza kuhesabia ama ni kuhesabia sahi?
Hesabu, hesabu.
Nikianza hata huyo Raila mwenye mnasema ati ako kwa serikali, Raila mguu yake moja ndio iko kwa serikali, mguu yake ingine haiko kwa serikali. Raila hakuangi place moja. Kama acha nikwambie, Raila hakuangi place moja. Mguu yake moja ndio kwa serikali, ingine haiko kwa serikali. Kumaanisha kitu ikifanyika tu hapa kwa serikali mbaya, Amesharuka huko kwa opposition.
Yeah.
Hata ukisikia venye anaongeanga, kuna vitu zingine anapinga. Unajua mtu mwenye ako mahali hawezi pinga kitu yenye iko hapo ndani, lakini Raila anasema ako hapo ndani na kuna vitu bado anapinga hapo ndani. Sasa unataka kuniambia mtu kama huyo ako serikali? Mtu mwenye ako serikali ni ule mtu kama Raymond Omollo, ule mwenye alipewa PS, mwenye hata hakuwahi hata kuwa hata class prefect. Alipewa CS ikamchanganya akili. Sasa yeye anaonanga hiyo ndio matumaini yake yote, amechukua ameweka hapo, kwa sababu anajua akiachana na hapo hakuna pesa anaenda.
Okay, sawa. Thank you so much. Thank you so much kwa interview. Asante sana.